Jumuiya ya Hakimiliki Zanzibar COSOZA iliyoanzishwa rasmi mnamo mwaka 2005 kufuatia kupitishwa kwa sheria ya hakimiliki, sheria namba 14 ya mwaka 2003, yenye mamlaka ya kusimamia kwa pamoja hakimiliki na masuala yanayohusiana nayo. Sheria hiyo imeundwa ili kuwasaidia wasanii wa sanaa mbalimbali kuweza kupata haki zao kutoka kwa wafanyabiashara wanaojishughulisha na shughuli hizo. Tumekuwa tukishuhudia baadhi ya wafanyabiashara wakitumia kazi za haki miliki bila kufuata sheria na kusababisha baadhi ya changamoto baina yao. Katika kukabiliana na changamoto hiyo, Kaimu Mkuu Idara ya Leseni kutoka Msajili wa Hati Miliki Zanzibar COSOZA, tumekuwa tukishuhudia baadhi ya wafanyabiashara wakitumia kazi za haki miliki bila kufuata sheria na kusababisha baadhi ya changamoto baina yao. Katika kukabiliana na changamoto hiyo, Kaimu Mkuu Idara ya Leseni kutoka Msajili wa Hati Miliki Zanzibar COSOZA, Arafat Makame Abdallah amefanya ziara ya ukaguzi kwa wafanyabiashara wanaotumia haki miliki ili kubaini ni kwa namna gani wafanyabiashara hao wanafuata sheria katika utendaji wa kazi zao. Akizungumza akiwa katika ukaguzi wa maduka hayo katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mjini Magharibi, kaimu mkuu huyo amesema kumejitokeza baadhi ya wafanyabiashara wakenda kinyume na taratibu zilizowekwa kisheria, ikiwemo kukataa kukata leseni ya kufanyia biashara hiyo.
Kwa jina naitwa Arafat Makame Abdullah, ni kaimu mkuu wa divisheni ya leseni katika afisi ya msajili wa hakimiliki Zanzibar. Tumeanza kufanya ukaguzi wa leseni ambazo wanatumia kazi za hakimiliki kibiashara. Na zoezi hili tumejikita zaidi katika maduka ya vinasa sauti na picha ama video library kwa ajili ya kuzikagua na kuangalia wafanyabiashara wepi ambao wako katika sheria katika kufanya biashara hii na wepi ambao hawapo katika sheria. Na ambao hawapo katika sheria tunawachukulia hatua ambazo zinapelekea kwao wafuate ile sheria ya kufanya ile biashara. Na ndani ya zoezi hili tumejikusanya sisi maafisa wa COSOZA ama afisa ya msajili wa hakimiliki pamoja na askari polisi pamoja na waandishi wa habari pia. Tumewachukua afisa polisi, hii ni kwa ajili ya kulinda usalama wa mali pamoja na raia. Waandishi wa habari vile vile tumewachukua kwa lengo la kuhabarisha jamii kwamba kuna kitu hichi na hichi na hichi ambacho kinatakiwa kifuatwe kwa sheria, kwa sababu kuna wimbi kubwa la hili biashara na wanasema kwamba hawajui, lakini sheria haitambui mtu ambaye hajui. Hakuna mtu ambaye akisema mimi sijui hii sheria kwa maana afanya makosa, hapana. Afisi kabla haijaanza na operation kama hizi, tuna maafisa ukaguzi hapa katika afisi yetu. Mwanzo tunafanya ukaguzi wa maeneo yote na tunajitahidi kuyafikia hayo maeneo ya ndani. Tunafanya ukaguzi, tukimaliza kufanya ukaguzi tunachora mchoro wetu ama ramani yetu ambayo itakayotuongoza tupite mtaa upi na upi na sehemu gani na gani zipo, na huwa tunafika.
Katika ukaguzi huo wa maduka ya vinasa sauti na picha, jumla ya maduka 89 yamekaguliwa, ambapo wafanyabiashara wa maduka 42 kati ya hao wamebainika kufuata sheria ya haki miliki kwa kukata leseni, huku wafanyabiashara 47 wakigunduliwa kufanya biashara kinyume na sheria kwa kufanya biashara hiyo bila ya kukata leseni.
Zoezi hili lilifanyika katika mikoa yote ya Unguja, mkoa wa Mjini Magharibi, mkoa wa Kaskazini, mkoa wa Kusini, japo katika mkoa wa Mjini Magharibi ndio walio wengi tuliwakagua katika mkoa wa Mjini Magharibi. Katika zoezi hilo jumla maduka 79 ama wafanyabiashara 79 tuliweza kuwakagua leseni zao. Na hadi sasa kati ya watu hao 79 ambao Tuliwakagua watu 42 mpaka sasa ndio ambao wamepata hizo leseni, lakini afisi kama ofisi tutachukua hatua kwa waliobakia, sio hawa tu ambao tumewakagua, hata wengine ambao hatujawafikia, tutahakikisha kwamba afisi inafanya utaratibu na wao ili mradi walipe hii leseni. Hapa sio mwisho wa zoezi hili. Zoezi hili ni endelevu na litaendelea, na si kwa video library tu pekee, bali ni kwa maeneo yote ambayo yanatumia kazi za hakimiliki kibiashara. Lakini zoezi hili litamfuata huko kokote aliko na tutamkagua, na kama hajalipa basi inahakikisha ofisi mtu huyo atafanya malipo kwa maeneo tofauti, sio tu ni video library.
Nao baadhi ya wafanyabiashara hiyo wakizungumza kwa nyakati tofauti, wameiomba serikali kupitia idara ya leseni na haki miliki kuwapunguzia gharama za ukataji leseni ili kuziwezesha biashara zao kuwa endelevu na zenye tija.
Zoezi liko vizuri kwamba kwa sababu kuna wengine wanazo, wengine hawana. Maanake ili sote tuwe sawa, lazima tufanye msako ili sote tuwe sawa, maana kuna wengine wanaficha zile leseni wanakuwa hawakati.
Naitwa Amiri Meradi Mhagama. Mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao hawajakata leseni na sasa nishaipata, nishaikamilisha. Kwa ushauri kwa vijana wenzangu, mabraza zangu, mababa zangu, tukate leseni na vibali vyote vya serikali, mradi tukae katika maeneo yetu salama.